Mwenyekiti wa taasisi inayohusiana na vijana wasomi Tanzania TYEC amempongeza mbunge wa Lushoto Shaban Shekilindi kwa juhudi zake za kuwasaidia wananchi wa wilaya hiyo na Tanzania kwa ujumla. Katika tukio hilo iliambatana na utoaji wa vyeti kwa mbunge huyo, ambapo mwenyekiti wa taasisi hiyo amesema.
Nimetumwa kuja kukabidhi vyeti hivi ili kutambua juhudi za mheshimiwa mbunge na wananchi wa Lushoto wote waone na watambue kwamba wamezaa mtoto ambaye ameenda kuifanyia Tanzania mambo makubwa, lakini pia amezaa mtoto ambaye dunia inamzungumzia kwa sasa. Mnafahamu pia kwamba katika janga hili la corona tumepata vitisho vingi sana za lockdown, Tanzania ichukue hatua na mambo mengine kama hayo. Oh, mabunge haya hayako serious, wabunge wote wana corona na mambo kama hayo. Mbunge huyu kupitia jitihada zake, kupitia uzalendo wake, kupitia upendo wake na taifa hili, kupitia upendo wake na watu wa Lushoto, alijitokeza na kufanya tafiti, na ndio maana leo kwa niaba ya Jumuiya ya Vijana Wasomi Tanzania tutaonyesha vyeti hivyo ambavyo serikali kupitia mkemia mkuu wa serikali na Baraza la Tiba Asili nchini limemkabidhi na kutambua kama ni mtaalam ambaye ana ithibati ya kutosha ya kuendelea kuzalisha na kuokoa maisha ya Watanzania walio wengi ambao tuliingizwa kwenye vitisho vikubwa siku za hapo nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi yangu leo nikabidhi vyeti pamoja na andiko la mradi wa uzalendo ambayo vijana wa Tanzania wamenituma kwa lengo la kumtia mheshimiwa mbunge moyo. Cheti cha kwanza kitakuwa ni cheti cha kutambua juhudi zako katika kutekeleza maendeleo ya miradi ya wananchi. Cheti cha pili itakuwa ni kukabidhi cheti cha kutambua juhudi zako binafsi kama kiongozi, kama mzaliwa wa Tanzania, kama mwana wa Lushoto, na watu wa Lushoto waone kwamba umepigania maisha na kuokoa maisha wa Tanzania kipindi cha ugonjwa wa corona. Lakini andiko tutakalokabidhi pia tutakabidhi andiko la uzalendo, kwa sababu tunajua mnaelekea kwenye kampeni za kisiasa. Ukawaeleze watu wa Lushoto kwamba ni kazi gani zimefanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Joseph Magufuli, na wao wana nafasi gani ya kushiriki ipasavyo kuipeleka Tanzania katika uchumi wakati ambao tunakusudia. Lakini pia takabidhi vyeti hivyo ambavyo vimetolewa na serikali ili watu wa Lushoto waone kwamba wamezaa mtoto ambaye ameenda kuiletea heshima Lushoto yote.
Endelee kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ametupa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tumepata bilioni 1 kama nilivyoshaeleza kwa ajili ya mradi wa maji Lushoto. Nitaendelea kuwatumikia wana Lushoto. Sitachoka. Sitachoka. Na kama ulivyoeleza maneno yako awali kwamba mimi niko tayari kuwatumikia wananchi wa Lushoto. Na mimi nimekuwa kiapo na najua maana ya kiapo ni nini.
Niliyekuandalia na kuletea habari hii ni mimi Chris Kiondo kutoka Thinkers TV.